Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Digital. Tuko hapa Club 71 leo kwenye Club Raha Leo. Karibu sana na nimekutana na mmoja wa waimbaji kutoka The Mafik. Tutapiga naye story hapa na atajitambulisha mwenyewe. Mambo vipi?
Poa poa, mimi naitwa Hamadai.
Ndio. Nimefurahi kukuona hapa na nimefurahia performance yenu leo. Nataka tu niambie kuhusu The Mafik. Mmefanya collab hivi karibuni na Ruby, right?
Yeah.
Na nyimbo yenu imeonekana kupata mwitikio mzuri. Una lipi la kusemea juu ya hiyo nyimbo?
Kwanza mwanadada Ruby kiukweli kabisa Watanzania walimmiss. Yeye kama yeye kuona kwamba anarudi vipi katika game. Umeona bwana, kwa sababu alipumzika kidogo kwa kipindi kifupi na pia hajarudi kitoto. Naweza nikasema sio kitoto kwa sababu aliyorudi nao, yani alihakikisha kwamba narudi vipi. Aliona kwamba nikirudi mwenyewe saa nyingine naweza kawa kubwa kazi, lakini isiwe kubwa kama ambavyo mimi nataka iwe kubwa, yani Ruby mwenyewe namsemea. Kwa hiyo aliona kwamba ukubwa wa kazi yake pengine akiweka watu ambao pia nao ni challenge ama ni changamoto kwa binadamu wengine wengine katika game hili hili, yawezekana ngoma yangu ikawa kubwa na nikarudi ama nikapokelewa kwa ukubwa zaidi. Kwa akaona pendekezo lake kufata The Mafik na kuhitaji kufanya na sisi kazi, na sisi kama mwanadada ambaye tunamuelewa na tunampenda na tunaona na tunaheshimu kazi yake, hatukuwa na budi kupokea maombi yake kufanya na sisi kazi, na ndio maana imewezekana.
Na labda hii connection mpaka mkafanya kazi nzuri nyewe na Ruby, mpaka mkatengeneza chemistry nzuri na connection nzuri na unit nzuri. Mmefahamiana kwa muda gani na Ruby?
Naweza nikajizungumzia mimi. Mimi kama Hamadai nimeweza kufahamiana na Ruby muda mrefu sana. Ruby alikuwa ni dada yangu, mdogo wangu, ambaye nilikuwa mimi ni mmoja kati ya watu ambaye naweza nikamuongoza kutoka namna moja au kwenda nyingine, kwamba dada yangu hapa hiki ili ufanye hivi, kwa sababu mwanadada Ruby of course watu wengi wanajua hilo kwamba alikuwa anaimba muziki wa gospel, alitokea huko. Kwa hiyo kurudi kwenye kibongo flavor, bongo flavor, alikuwa anahitaji sana support ya mtu ambaye anaweza akamuongoza kwenye njia sahihi. Mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo namjua vilivyo dada yangu. Kwa hiyo na ndugu zangu wengine pia wanamfahamu kwa upande wao.
Tutegemee nini kutoka kwenye unit yenu na connection mlioitengeneza sasa nyie The Mafik pamoja na Ruby? Ni kitu gani? Kwamba tuendelee kuona kazi kutoka kwenu na yeye ama ndo hii tu?
Aya bana, hii ni ngoma ambayo ni waze Ruby ametushirikisha sisi The Mafik. Kwa hiyo endelea Mtanzania kusikiliza ama kutazama, na pia wewe ndio unaweza kusababisha kwamba urudi mkwaju mwingine ama usirudi. Aidha Ruby aendelee kutushirikisha sisi ama sisi kama The Mafik sasa tuseme sasa leo ni zamu yetu sisi The Mafik kukushirikisha wewe Ruby. Kwa hiyo wewe Mtanzania, wewe shabiki ndio unaweza kufanya ama kuleta chachu ya huu mchakato kuendelea. Yeah.
Mnafanya kazi kama The Mafik, mtaendelea kufanya kazi kama The Mafik au itafika hatua mtaanza kufanya kazi kibinafsi? Kila mtu kivyake, I mean.
Lazima Watanzania, sio lazima, yani naweza nikasema Watanzania wana hamu ya kutaka kusikia kila mmoja kati ya sisi watatu uwezo wake upo kiasi gani. Nafikiri hiyo ni kitu ambacho hata kwenye comments zetu tunapokea sana hicho kitu. Kwa hiyo wategemee hicho kitu sana. Kipo na kipo ndani ya mawazo yetu, lakini hatuambii lini na nani ataanza kufanya hicho kitu, lakini ni kitu ambacho kipo.
Asante sana, karibu sana MCL Digital. Bwana, tuko na mmoja miongoni mwa The Mafik, tumepiga story kadhaa.